Na Mungu amlaze baba yetu pahali pema, ampatie amani, na tutaendelea kuwaombea na tukae na huo umoja ambaye ametuachia.
Kiongozi wa taifa ameliongoza taifa katika kumwomboleza mtangulizi wake mwenda zake Rais Mwai Kibaki.
But when you came on the screen, he would sit upright and listen very keenly. And after whatever function you are with or at, he would turn to me and say, "Good man," or "Good fellow."
Uhuru aliwahi kuhudumu kama waziri wa fedha katika serikali ya Mwai Kibaki, naye Rais Mwai Kibaki aliwahi kuhudumu chini ya uongozi wa rais wa kwanza wa taifa, babaye Uhuru Kenyatta, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Utendakazi ambao bila shaka umewafanya marais hawa wawili kutambuana kwa vilemba.
Honorable Mwai Kibaki had not joined politics, he was destined to become the first African president of the World Bank.
Rais Uhuru amemlimbikizia sifa sihaba mwenda zake Rais Kibaki kama kiongozi ambaye alijitolea na kujinyima mengi kwa niaba ya taifa la Kenya.
Election violence of the year 2007, President Kibaki admitted to all of us that this was one of the lowest moments in his career as a political leader. But turning inwards, he converted this political misfortune into a constitutional moment.
Naibu wa Rais William Ruto vilevile alichukua nafasi kumtaja Rais Kibaki kama aliyekuwa na uweledi ambao ulipelekea kukuza uchumi wa taifa na kuletea taifa la Kenya tofauti ya kimaendeleo katika ramani ya Afrika.
I also can see his shadow and influence in what is going to become of the fifth president of Kenya. Because I see the conversation around the economy, which President Mwai Kibaki was its architect, influencing the coming election.
Kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye kujuana kwake na Kibaki kumekuwa kwa karne kadhaa za utendakazi wa pamoja na uhasama wa kisiasa, wakati Raila akiwa upande wa upinzani na vilevile kwenye serikali ya nusu mkate, alimtaja Kibaki kama mwanasiasa aliyeweka taifa mbele hata wakati akipigania uhuru wa vyama vingi na urais.
But he was a gentleman par excellence. In the cabinet we worked together. He would allow a lot of debate in the cabinet. And he also gave the ministers a lot of authority and power to run their ministries, so long as you do not get yourself involved in graft. The biggest enemy of corruption, Mwai Kibaki.
Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, viongozi hawa wa kitaifa walikuja pamoja kwa nia moja ya kumpa kwa heri rais wa tatu wa taifa Mwai Kibaki. Damaris Kitavi, Undugu TV.